Biashara, njoo mbele hapa nimalizane na wewe. Nguvu za giza ambazo zinatesa hawa watu kwa muda mrefu, nguvu za giza, fungua, fungua, piga, achia, achia maisha yake, achia maisha yake na kuunguza, ungua. Hebu nyanyueni huyu, sogezeni pale. Tembea haraka kama ni mfanya biashara, njoo. Ni mgeni, njoo tu. Usikwepe maombi, hakuna uchawi hapa. Upokee tu sehemu yako. Nyanyua mikono yako juu kama mfanya biashara. Juu kabisa, nyanyua mikono. Sema, e Mungu Baba, nafsi yangu ambayo inatumikishwa na wachawi na washirikina kwenye ulimwengu wa roho, nyie wachawi na washirikina, achilia nafsi yangu. Mmeniita majina mengi ya kwamba mimi ni mchawi. Nakataa hiyo nguvu kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Mungu, kila mipango niliyopanga kwenye nafsi yangu, niliyopanga kwenye akili yangu, hiyo mipango inaenda kutimia kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ile roho ya biashara, yule malaika wa biashara arejeshe sasa baraka zangu kwenye mikono yangu. Nyanyua mikono yako juu, sema, e Yesu, napokea kutoka kwako kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Kila nilipofungwa nikafungwa kwa njia ya pesa kuchukuliwa kwenye mikono yangu, hii mikono ni moto, hii mikono ni moto. Jivike moto kwanza, jivike moto. Sema najivika moto. Jivike, jivike mwenyewe, jivike tu. Sema najivika moto, sema najivika moto, sema najivika nguvu mpya. Jivike, jivike tu, jivike, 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 jivike. Ndio, nyanyua mikono juu, nyanyua mikono yako juu. Sema, ewe adui yangu, hautaniona hata ufanyeje, hautaiona biashara yangu. Ile roho ya chuma ulete haitakuwepo kwangu katika maisha yangu yote, kwa jina la Yesu. Mtaji wangu ulioharibika sasa unarejea kwa jina la Yesu. Ukipewa nafasi ya kuomba, omba kwa ajili ya biashara yako. 1 2 3, omba. Toa sauti yako. Ana karibu, napita kuwahudumia watu. Ana, ndio, omba kwa sauti yako. Paza sauti yako mbele za Bwana. Paza sauti tu kwa jina la Yesu.
Endelea mtu wa Mungu, usinyamaze kimya. Endelea, paza sauti yako mbele za Bwana, ukimweleza Mungu jambo ulilo nalo ndani ya moyo wako. Yamkini una jambo la biashara, biashara yako imeharibika. Yamkini una jambo la mtaji, mtaji wako haupo tena, umeharibika. Yamkini wewe kila ukifanya biashara una roho ya chuma ulete. Hakika hiyo roho ya chuma ulete itaondoka ndani yako. Endelea kuita damu ya Yesu Kristo wa Nazareti yenye nguvu, ile damu yenye mamlaka, ile damu yenye baraka. Unapoiita hakika biashara yako itafunguka kwa utukufu wa Bwana. Utafunguka. Endelea kunena na Bwana, maana anahitaji sauti yako na anahitaji usemi wako, anahitaji useme, anahitaji unene, anahitaji utamke peke yako. Wewe peke yako unajua hali ya biashara yako. Wewe peke yako unajua ni kwa sababu gani biashara yako inaharibika. Wewe peke yako unajitambua. Yamkini kuna roho inacheza kwenye biashara yako. Yamkini kuna uharibifu uliosimama kwenye biashara yako. Kuna roho ya ukatishaji tamaa, kuna roho ya chuma ulete. Endelea kumuita Bwana, maana yeye ni mwaminifu, anafanya njia pasipo na njia. Endelea, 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 sema na Bwana. Endelea. Yamkini una biashara, yamkini ni ndoa, yamkini una biashara, yamkini ni familia. Wewe endelea kumuita Bwana, endelea kuwaombea hata watoto wako, endelea kuombea watoto wako, endelea hata kuombea majirani zako, endelea hata kuombea watoto ambao sio kwako. Endelea, mtu wa Mungu, usinyamaze kimya, wala usifanye kawaida, usifanye kawaida.
Yuko Mungu asikiaye, yuko Mungu anayesikia, yuko Mungu anayefanya njia pasipo na njia, yuko Mungu anayetenda matendo makuu. Usiwe na wasiwasi, mtu wa Mungu. Usiseme ya kwamba nitajibiwaje, usiseme ya kwamba bwana sina mtaji nitapataje. Njia zake hazichunguziki, njia za Mungu hazichunguziki, hazichunguziki. Njia za Mungu hazichunguziki, njia za Mungu hazichunguziki, njia zake hazichunguziki.
Madhabahu inaachilia nguvu ya utajiri. Madhabahu
Endelea sema na Bwana, endelea zungumza na Bwana, endelea zungumza na Bwana, usinyamaze kimya, usinyamaze kimya, mtu wa Mungu, wala usitulie. Endelea kusema na Bwana, endelea kunena na Bwana. Bwana peke yake anajua, anaweza, anaweza kufanya, anaweza kutenda. Amini tu moyo wako ukaamini sasa. Usiwe kama yule Mfarisayo na Masadukayo. Hebu amini, kubali kuamini, kubali kukubali. Hebu amini tu ya kwamba Mungu yupo anatenda. Amini Mungu anafanya. Amini Mungu anajibu. Amini, maana yule Mfarisayo alikuwa anaamini lakini haamini. Anajifanya anaamini lakini haamini. Anapotezea kuwa hajui kwa Mungu yupo. Hebu amini, ingia kabisa. Kubali, kubali mbele za Mungu, mwambie Mungu naamini ya kwamba utafanya. Endelea peleka imani yako mbele za Mungu. Hakika atafanya, atafanya yeye peke yake. Atatenda, atafanya kwa utukufu wake peke yake. Atafanya. Usikate tamaa, usikate tamaa, usinyamaze. Anasikia sauti yako, anasikia sauti yake, maana sauti yako, maana amesema sikio lake si zito kutokusikia, anasikia. Wewe zungumza, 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 mwambie, mwambie, anahitaji kuambiwa. Ukinyamaza naye atanyamaza, lakini ukinena kwa kinywa chako, toka katika kinywa chako, hakika atafanya. Wewe endelea kuomba, maana amesema ombeni tu, ombeni wala msikome kuomba. Akasema niite nami nitakuitikia. Mwambie Yesu, itika kwa ajili ya hili siku ya leo Bwana. Mwambie Baba, itika, itika kwa ajili ya kazi ya mikono yangu, itika kwa ajili ya biashara ya watoto wangu. Mwambie Yesu, itika juu ya familia yangu, itika juu ya mateso niliyo nayo, itika juu ya magonjwa yaliyoko ndani yangu, itika Yesu, itika hata kwa ajili ya wagonjwa walioko mahospitalini, itika kwa ajili ya wagonjwa walioko manyumbani. Endelea kusema na Bwana. Kuna baraka zingine unazozihitaji, hata ukipata ile baraka ya uponyaji, sasa ile ni baraka Mungu anatenda. Endelea mtu wa Mungu, mwambie Yesu itika, usinyamaze. Mwambie Yesu itika.